Kabisa kumpigania ndugu yangu mwanaharakati soka. Niwaambie polisi, hiki kizazi sukari lazima uwe na kadi ya CCM. Sio kizazi hiki. Hiki ni kizazi ambacho tumejipanga, na wao waendelee kutubipu. Sisi tuko tayari, sisi hatuna cha kupoteza, wao wana cha kupoteza. Watapoteza fedha, watapoteza kazi, watapoteza mishahara. Sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya kujenga heshima ya nchi yetu. Kwa hiyo kama wao wanafikiri sisi kutukamata, kututesa, kutufunga, kufanya kila aina ya visa, wanafikiri wanatukomoa. Sisi wanatukomaza na tuko imara na madhubuti, na ndio maana hatujawahi kuacha kufanya kazi za harakati, hatujawahi kuacha kulipambania taifa letu. Tunapambania kwa sababu wao ni mababa wazembe, wababa wapumbavu ambao wameamua kuwatumikia watu wachache. Sisi tunapambana ili watoto wao waje waishi katika nchi ambayo iko nzuri na kuwa mababa wazezeta waliovaa jezi na kukabidhiwa bunduki wakitesa wananchi wenye nia njema ya kulipambania taifa na kutengeneza mazingira bora. Tuna jeshi la polisi la kipumbavu sijapata kuona katika nchi hii. Tuna jeshi la polisi la kijinga ambalo sijapata kuona katika nchi hii. Jeshi ambalo kamanda anaweza akatoka akazungumzia swala la ubakaji, ufilaji kwa Mtanzania, kisa yeye anaamini ni malaya, anaamini anajiuza. Kwa hiyo katika nchi yetu sheria zinaruhusu kwamba mtu anayejiuza, anayefanya umalaya ana haki ya kubakwa, ana haki ya kufilwa. Shangazi, samahani sana, mimi sipendi kuzungumza lugha mbaya mbaya hizi, lakini leo nimechafuka sana, nikasema hizi tutazizungumza hivi hivi kwa sababu kuna wakati kwa kabili CCM, serikali ya wapumbavu na wajinga, inabidi tutumie lugha ambazo watazielewa.
Tema nyongo, tema nyongo.
Na hizi lugha sio kwamba wanazipenda. Hatuwezi kuwa na serikali ya wafilaji, serikali ya wabakaji. Nani yuko salama kukuwa na serikali ya wabakaji? Yaani hatuwezi kuwa na serikali ambayo hatuwezi kukubali kitu cha namna hiyo. Hakuna aliye salama. Hii ni serikali. Mimi nimesoma vitabu ukatili. Nafikiri nchi imefikia viwango vya ukatili mpaka imerasimisha ufilaji na ubakaji kuwa ni swala la kawaida. Hii ni kitu hatari sana. Na mimi niwaambie Watanzania, huyu dada si mwana CCM wala si mwana Chadema, huyu ni Mtanzania. Na pengine alikuwa ajihusisha hata na harakati, wengine hatumjui, lakini amekutana na kadhia ya mifumo ya ufilaji na ubakaji. Serikali ya namna hii inafaa kudondoshwa wakati wowote. Nafikiri nyinyi mnaogopa sana swala la kuiondosha. Yaani hii hata kwa kupindua tunaipindua shangazi. Sio serikali ya kijingajinga. Hatuwezi kuwa na serikali inayofila watu. Yaani huu ni ukweli ulio wazi. Hatuwezi kuwa na serikali inayoteka watu, inateka nyara watu. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo inatukuza utumwa kwa kuwafukuza Wamasai Ngorongoro kisa uwekezaji. Huu ni utumwa ambao umepakwa nakshi ya uwekezaji. Hivi labda nikuulize shangazi swali moja. Kuna kiongozi gani au Mtanzania gani anaweza akapewa haki ya kupewa ardhi Dubai kwa kunyanyaswa mtu ambaye anaishi Dubai au Uarabuni? Kama yupo ajitokeze. Kwa nini tunashindwa kulinda utaifa wetu? Kwa nini tunashindwa kulinda utaifa wa Wamasai Ngorongoro? Wamasai na watu wengine tumeona Mbarali, tumeona watu wanatekwa shangazi, wanateswa. Na mimi hili nataka niliweke wazi shangazi. Tuliwahi kuzungumza na nalirudia tena, wale wapiga filimbi ambao wanapenda kuwazidumu fikra za mwenyekiti, zidumu fikra za mwenyekiti. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hatubadilishi, hatufuati hisia, hatuhitaji utawala wa hisia. Tunataka mabadiliko ya kimfumo, tunataka mabadiliko ambayo yataondoa mfumo wa uonevu, manyanyaso. Hatuhitaji kubadilisha rangi za vyama. Tumezungumza wakati anaingia huyu mama madarakani, tukasema tusimwamini mtu kwa sababu amelaaniwa kila amwaminie mwanadamu. Wengine walivuka mipaka wakaanza kuita majina watu wengine mabovu, na ikafika hatua wengine wakaitwa wahafidhina, lakini mpaka huyu mama akapewa na vyeti na shahada na akatunukiwa na vitu mbalimbali ambavyo ni aibu. Aibu naona mimi, mtu ambaye amepewa tuzo anaambiwa ndio ana 4R, mikono yake imejaa damu za Watanzania, imejaa mateso ya wananchi. Hii ni fedheha kubwa kwa demokrasia. Watu wavivu wa kulipa gharama za ukombozi wanataka njia za shortcut kwenda Ikulu. Haiwezekani, hakuna taifa la namna hiyo duniani. Ukizungumza haya unaonekana mbaya. Angalia kipindi ambacho Wamasai wanapitia kadhia Ngorongoro. Tumezungumza, kuna watu walisema tuko kwenye maridhiano, haturuhusiwi kufungua midomo. Wamasai wakaendelea kuteseka. Mnaogopa kuyasema haya, mimi ninayasema kwa sababu najiamini hakuna anayeweza kulisha. Watu walifumba midomo, Wamasai wakateseka Ngorongoro, akawa anaenda mtu mmoja mmoja, solidarity ikafa.
Kuna wengine wakaingia kwenye kupigania nani anataka kazi, anataka kuwa na kambi ya upinzani bungeni. Tukaanza kusikia chokochoko za serikali ya nusu mkate. Huu ni upumbavu wa wanasiasa uchwara ambao wana uchu wa madaraka, wanataka kuingia Ikulu kwa kutumia namna yoyote ile. Na ndio maana tumeona wakifanya usajili wa kipumbavu. Mtu akitoka tu CCM akija huko anapewa cheo. Kwa sababu tunatukuza vyeo, hatutukuzi utu wa watu, hatutukuzi morali ya watu ya kupambania taifa. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tutalikomboa taifa hili tukiwa tayari kulipa gharama za ukombozi. Nje ya hapo, ukombozi hauhitaji ubabaishaji babaishaji, hauhitaji kutafuta njia za shortcut way. Hakuna aliye salama. Kama leo tunaanza kama leo watu wanatekwa, wanafirwa, wanafanyiwa kila aina ya ghadhabu, wanafanyiwa na watu wanajirekodi. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hiyo. Na viongozi wanautukuza huu vilaji na ubakaji. Hivi tuko salama kweli? Utekaji umetukuzwa. Sasa viwango vya utekaji vimeonekana sio salama. Sasa hivi tumeingia katika engo nyingine. Sasa shangazi, niwaambie kitu kimoja. Hawa polisi CCM ambao wamejigeuza kuwa makuhani wa Chama cha Mapinduzi, sisi hatuna cha kupoteza. Sisi tuko tayari makaburi yetu yakalembwa na matendo mema. Wao waendelee kupambania kujenga mahekalu na masinagogi makubwa ili waendelee kuishi kifahari, lakini they no longer watatoka kwa fedhea, kwa sababu haki siku zote uchelewa lakini hutimia. Shangazi, hatutatoka hapa isipokuwa kwa kupigania mifumo. Niwakumbushe kitu kimoja shangazi, hatutakiwi kumwamini mwanadamu yoyote atakayekuja katika mgongo wa ardhi. Tunatakiwa tuamini anapofanyiwa vitendo hivi. Huu ni upumbavu na ujinga. Ndio maana tumeendelea kuwa tunafanyiwa mark time. Na ukianza kuangalia, waangalie watu wanavyoshangilia. Eti RPC wa Morogoro, wa Dodoma katumbuliwa kwa sababu kazungumza kauli zilizowachukiza wananchi. Je, mifumo inayemjenga yule RPC akazungumza hayo mambo, wametumbuliwa watu wangapi? Wamefanyiwa watu wangapi mambo ya hovyo? Tuangalie wakina Kinga, tuangalie wakina Makonda, tuangalie wakina Hapi, tuangalie watu wangapi, watu ambao wametesa watu katika taifa hili. Walipoondolewa tulishangilia tukapiga vigelegele, wamewajibika. Leo wako katika position gani? Tusiwe wepesi wa kudanganyika na kufanya siasa na harakati nyepesi nyepesi. Tunahitaji kuwa radical zaidi, kuichukia CCM.
Naona Abdul Karim umemaliza, sijui. Nashukuru sana.
Nimeaga shangazi.
Haya, pole.
Shukrani, tupiganie katiba mpya. Tutaondokana na mifumo hii shangazi kwa kupata katiba mpya. Tulipe gharama, tuache shortcut way na ukanjanja wa kisiasa na harakati. Tuwe tayari to pay that price. Tuichukie CCM kwa dhati ya moyo, tuyachukie matendo maovu ya Chama cha Mapinduzi kwa dhati ya moyo. Solidarity ndio kitu muhimu, tuache tamaa tamaa. 2020 shangazi, wakati anaingia huyu mama, watu waliingiwa na tamaa, watu wakaanza kuwaza vyeo, kuna watu wakaanza kuwaza ubunge. Huyu mama wanasema ni soft, huyu mama hawezi kufanya ya mwenda zake. Wanasahau kwamba kinachofanya ya mwenda zake ni yale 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 ya mifumo mibovu, mifumo dhaifu. Na niwahakikishie, tusipoondoa mifumo tutaendelea kutekwa. CCM hawana nafasi ya kutawala nchi hii isipokuwa kwa sharti moja: wateke, waumize, wabambikize kesi, waue watu, waibe chaguzi. Hawana option nyingine, hawana plani nyingine ya kuwafanya waendelee kuwa madarakani na kununua hawa wanasiasa malaya malaya hawa. Tupambanie katiba mpya ambayo itatoa tunu, itakayejenga misingi imara na taasisi imara zitakazoongozwa kwa sheria na sio kuongozwa kwa hisia za aliyoko madarakani. Asante sana shangazi.